Ndugu zangu, mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni inahusu sherehe na ni maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ukweli nampongeza sana kwa niaba yangu na kwa niaba ya chama changu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi katika hali ya amani na utulivu kabisa, jambo ambalo kwa hatukulizoea huko nyuma. Kipindi kirefu sana tulikuwa vikifika vipindi kama hivi, basi Zanzibar inakuwa inatetereka, kila mmoja anaishi kwa wasiwasi, kila mmoja ana tension, tutatokaje, tutamalizaje, tutafanyaje? Lakini kwa ukweli sasa hivi tumetimiza miaka 60 ya mapinduzi, ambayo mimi bado miaka kidogo tu kufikia hiyo miaka 60, kwa hali ya upendo, utulivu na amani kabisa. Kwa hiyo hatuna budi kumpongeza Dr. Mwinyi kwa hiki alichokifanya na alichokisimamia. Miradi mingi ya maendeleo yamezinduliwa, miradi mingi yamewekewa majiwe ya msingi, vitu vingi sasa hivi tunaviona vimefanyika, na mimi nikiwa mmoja wapo kati ya watu ambao kwa walishiriki kufungua miradi ya maendeleo wakati wa maandalizi ya sherehe za mapinduzi. Nimeona mwenyewe, sina haja ya kuambiwa. Kwa hiyo kwa hili ambalo kwa limetokea, nampongeza tu daktari, aendelee na mfumo huo huo na tabia zake hizo hizo, na sisi tuko begani kwake, sababu ukisema uko nyuma ya rais utakuwa unamkosea, lakini tuko begani kwake. Tutashirikiana naye pale panapostahiki au pale atakapotuhitaji kumpa ushirikiano, tutajitahidi, kwa sababu jambo alilolifanya ni kubwa, ni jambo la kupigiwa mfano ndani ya miaka mitatu. Basi hatuna budi tumshukuru na tumuombee dua. Hilo ni la kwanza. La pili, kama mlivyosikia juzi, na baadhi ya vyama vya siasa vimetangaza kufanya maandamano ya amani kwa ajili ya kusindikiza serikali kubadilisha mfumo wa mswada wa sheria uliopelekwa bungeni, mswada wa uchaguzi na mswada wa vyama vya siasa na mengineyo. Sasa imetangazwa, na kama mnavyosikia nyinyi waandishi wa habari mnajua mambo yote. Kwa hiyo wameambiwa watu wajiandae, na wakati wa kutangaza pale alisema kwamba na vyama vingine vya siasa tunashiriki, tunaviomba tushirikiane, wale ambao kuwa wataona kwamba nastahiki kushirikiana. Lakini mimi juzi baada ya kupata hilo tangazo nilikwenda Dar es Salaam, makao makuu ya chama, nikakutana na viongozi wenzangu, tukakaa kikao kwa pamoja, kwa sababu chama sio changu, chama ni chetu. Siwezi kutoa maamuzi bila kushirikisha wenzangu. Kwa hiyo tumekaa na wenzangu kwenye meza, tukakubaliana kwamba sisi tusiwe washiriki kwenye maandamano hayo kwa sababu tatu kubwa. Kwanza, hatujafanya maandalizi. Hatujafanya maandalizi ya kwamba tushiriki kwenye maandamano, kwa sababu unapofanya kitu lazima ukiandae. Na hatujafanya maandalizi. Lakini la pili, hatujashawishiwa, yani hatujashirikishwa tukaitwa kwamba jamani tunataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo tunaomba ushiriki wenu. Kwa hiyo halijafikia hilo. Lakini la tatu, haya madai ambayo kwa yanakwenda kupingwa kwa kufanywa maandamano, sisi kama chama tulishatoa maoni yetu. Tukatoa maoni, tumepeleka bungeni kwenye kamati ya bunge, na makamu mwenyekiti wetu ndugu Joseph Roman Salasini aliwakilisha chama akatoa maoni. Lakini la tatu, sisi ni viongozi, ni chama ambacho kwa kimo ndani ya TCD, Tanzania Center of Democracy, vyama ambavyo kwa vina wabunge na madiwani. Kwa hiyo sisi ni wamoja hapo, vipo vyama vitano. Ipo CCM, Chadema, Kafu, ACT Wazalendo na NCCR Mageuzi. Sisi tulikaa tukafanya kongamano kule Dar es Salaam. Tulipofanya kongamano tukatoka na maazimio ambayo kwa tayari tumeyapeleka bungeni. Lakini kama haitoshi, pia sisi ni memba wa baraza la vyama vya siasa.
Tumeshakaa makongamano mawili na sisi tukiwa wadau tukachangia, na maazimio yale yamechukuliwa yakapelekwa bungeni kwenye kamati ya sheria na katiba ili yajadiliwe. Watakaoyaona yanafaa watayachukua na watakaoyaona hayafai watayawacha. Sasa kwa sababu hatujapata mrejesho wa hayo maazimio yetu au tuliyoyapeleka kule au maoni yetu tuliyoyapeleka kule leo kwamba yatakubaliwa au yatakataliwa. Sasa leo tukaingia kibubweni, kuingia barabarani kufanya maandamano, chama chetu tumeona hapana, kwa sababu itakuwa tunavaa viatu halafu ndo tunakuja kuvaa soksi, tutaonekana wehu. Wewe ushawahi kumuona mtu anavaa kiatu halafu anavaa soksi? Huyo mtu aina gani? Subiri kwanza, tumeamua sisi tusubiri kitakachotokea kule bungeni. Kama hakituridhisha, tuitane kama kikao cha chama, tukae tujadili, ili sasa tuone kwamba haya maoni yetu hayakuchukuliwa. Sasa way forward tutaamua, lakini kwa sasa tumesema sisi hatutoshiriki maandamano hayo. Na kupitia kwangu kama mwenyekiti wa chama hiki, msemaji wa mwisho wa chama, na waamuru na kuwaomba wanachama wetu nchi nzima kutoka Pemba, Makunduchi, Kigoma mpaka Kagera, hata walioko nje ya nchi, Burundi, Rwanda, Uganda na kwengine, kuto kushiriki zoezi hili la maandamano. Kuna kawaida inajitokeza kwamba kuna watu wanaitwa chawa siku hizi, kuna msemo unaitwa chawa. Wao huchukua bendera au wakachukua karatasi ya chama fulani wakasema kwamba wao ni chama fulani, wakaenda kushirikisha kile chama bila ridhaa ya chama chenyewe. Kwa maana hiyo, kupitia kwenu ninawaamuru na kuwaomba wanachama wote wa NCCR Mageuzi kuto kushiriki maandamano haya yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kipindi hiki. Na namkumbusha kamishna wa polisi IGP kwamba miezi minne iliyopita nyuma nilimtumia barua ya kusimamisha mikutano yote ya NCCR Mageuzi mpaka hapo tutakapomwambia tena nchi nzima, kwa sababu walijitokeza baadhi ya watu ambao kwa sio viongozi halali, wakaenda wakaomba kufanya maandamano na mkutano wa hadhara bila ridhaa ya chama chenyewe, na hawakuwa wanachama halali. Kwa maana hiyo, kuna watu chawa ndani ya vyama hata sisi tuko nao ambao kwa wanaweza wakavaa nembo wakasema sisi ni NCCR Mageuzi, wakaenda pale na bendera, hao sio wa kwetu. Chama kilishapiga marufuku kushiriki maandamano hayo, na IGP tunamwambia mtu yoyote wa NCCR Mageuzi atakayenyanyua mkono au kunyanyua bendera au kwenda kwenye vyombo vya habari akasema kwamba mimi ni NCCR Mageuzi nashiriki, huyo sio mwanachama wetu na sio halali, na mchukulie hatua, kwa sababu ndani ya chama ameshafanya kosa. Kwa hiyo nje ya chama watajuana wao. Kwa hiyo NCCR Mageuzi kwa mapana na marefu tunasema hatutokuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki kwenye mkutano huo, kwenye maandamano hayo ambayo kwa yameandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu sisi hatukushirikishwa wala hatujafanya maandamano wala hatukubaliani, kwa sababu tunasubiri kamati ya bunge na bunge litakavyokaa kwenye vikao vyao litakavyoamua kuhusu hii miswada ya sheria iliyopelekwa. Sasa wao watasema kwamba sisi tutajadili kile kilichoamuliwa, kile kilichotokea, halafu hapo ndo kama chama tutarudi, tutakaa, tutasema sasa tunataka tufanye moja mbili tatu. Lakini kwa sasa chama chetu hakitokuwa miongoni mwa vyama vitakavyoshiriki kwenye maandamano hayo yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza na kuendelea. Chama chetu hakitoshiriki.
Kwani hivi vyama hapa Zanzibar tunajua kuna something kama umoja hivi wa vyama vya upinzani, na pengine mara nyingi wanajitokeza pamoja kuamua mambo yao, kutoa matamko mbalimbali. Je, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwani hamna umoja wa vyama kama hivi mnaitana na kushauriana kuliko kutokea chama kimoja kikiwa kimepanga jambo alafu kinashawishi wenzao waje washiriki?
Na kwa mnasaba huo, pengine swala linalokuja linaweza likafanana kidogo, lakini linalenga uchaguzi wa 2025 kwa upande wa chama chako. Huko nyuma vyama vya upinzani vilijaribu kuunda umoja au kwa maana ya kuweka mgombea mmoja, lakini pia ikawa inashindikana. Lakini kwa nguvu ya sasa na kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM, mnaona bado mnaweza kila chama kikapambana peke yake huko 2025, kwamba chama kinaweza kujiamini kwamba mimi ndio chama dume ninachoweza kuiondoa CCM kuliko kuunda umoja? Na kama itakuja fikra hiyo, chama chako kiko tayari kushiriki kwenye umoja huo?
Vyama vyovyote isipokuwa kwenye ule umoja ambao kwa upo kiutaratibu, kwa mfano kama TCD au baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo kwa Zanzibar hicho hakipo. Lakini kingine, hata huko bara, kwa sababu watu wa zamani walisema ukiumwa na nyoka ukiona unyasi unashtuka. 2015 NCCR Mageuzi tuliingia kwenye Ukawa tukiwa na wabunge wanne na tukakubaliana na wenzetu Kafu, Chadema na wengine kwamba jamani, hapa tunakwenda kupambana, atakayeshindwa asaidiwe. Sasa sisi kuingia kwenye Ukawa na wabunge wanne, wenzetu Kafu wakatoka wawili wakaenda 10 kwa bara, sisi tukatoka hapana, Chadema wakatoka kidedea. Tulipowafuata kwamba ndugu zetu sisi ndio hatukuvuna, mnasemaje? Wakasema huo ni mpango wenu. Sasa leo iweje kwamba juzi walitukataa waje watukubali kesho? Kwa hiyo sasa hivi sisi kama NCCR Mageuzi tunakwenda wenyewe kwa wenyewe, hatutaki umoja wowote na mtu yoyote na chama chochote, hatuhitaji, kwa sababu tulikuwa peke yetu tukavuna, tukaja pamoja tukafeli. Sasa kwa nini turudie tena kufeli? Kwa hiyo NCCR Mageuzi haitokuwa miongoni mwa umoja wowote isipokuwa umoja wa TCD na umoja wa baraza la vyama vya siasa.
Kuna maoni ambayo mmepeleka bungeni, kama itawezekana pengine mngetuambia ni maoni gani?
Ya mabadiliko ya mswada wa sheria ule uliosomwa kwa mara ya kwanza na mara ya pili na tukaletewa, na una vifungu vingine zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo kukaa nikadadavua, kwa sababu ilikuwa ni kitabu ambacho kuwa tulikijadili kama chama. Sasa kukaa nikadadavua nikasema kwamba kulikuwa na 1 2 3 tulikubaliana, 1 2 3 hatukukubaliana. Kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu zaidi, labda nikutafutie kopi ya yale mambo ambayo kwa tulikubaliana tunapeleka bungeni kwamba haya NCCR tulikubali na haya tuliyakataa, na yaliyo mengi tuliyakubali na yaliyo mengi tuliyakataa.
Mmejipanga vipi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kama chama? Lakini pia umesema kwamba mmemwandikia barua IGP kuhusiana na kufanyika kwa mikutano ambayo si halali, ambayo inaashiria kwamba ni chama cha NCCR Mageuzi. Labda ni viashiria vipi ambavyo vimekuonyesha kwamba hiyo mikutano ambayo inafanywa si halali, na ni sehemu gani ambayo mikutano hiyo imefanyika?
Nina vikao vya kwenda kuandaa hayo mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Na kitu ambacho kwa kiliturudisha nyuma sana, mnajua sisi tuli katika chama chetu sasa hivi tuna kesi mahakamani, kesi zimetukaba sana. Bwana Mbatia wakati tunamuondosha kwenye chama alikuwa hakuridhika, kwa sababu yeye ameshakaa miaka 24. Sisi tukaona Mwalimu Nyerere alioleta uhuru alikaa miaka 23. Sasa yeye anaililia demokrasia yuko miaka 24. Tukamwambia sasa wewe pumzika, kwa sababu umekosa mvuto na huna hoja tena. Sasa yeye akakimbilia mahakamani. Kwa hiyo kipindi hichi chote akatufungulia kesi 12. Tumeshinda kesi 9, bado 3. Kwa hiyo tuko kwenye mvutano. Sasa tukaona lakini kila kitu kiwe na mipaka. Tukisema tunasubiri mahakama tunaweza kwenda mpaka 2025. Lakini tunakuja kwenye serikali za mitaa. Way forward kwenda kwenye serikali za mitaa, tukasema sasa tukutane ili kwa sababu mwezi wa 7 tuna uchaguzi mkuu ndani ya chama mwaka huu. Kwa hiyo wakati tunafanya uchaguzi wa kata na chini na chini, tujiandae pia na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio sasa tutakuwa na kikao cha siku 14 ofisini Dar es Salaam kwa ajili ya kujipanga kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi wetu wa serikali za mitaa tuliomba tume ya mabadiliko ya katiba kwamba huu uchaguzi uendane na uchaguzi mkuu.
Lakini ikawa inaonekana imeshindikana kwa sababu ya kukimbia gharama. Unajua vyama vyetu wengine visivyokuwa na ruzuku kubwa, gharama inakuwa ni kubwa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, halafu unakuja kushiriki uchaguzi mkuu kwa pamoja. Tukaomba sisi kwamba kwa nini tusifanye kwa pamoja tu, mitaa, diwani, bunge na mwakilishi, na huku tukafanya Zanzibar na kadhalika, lakini ikaonekana imeshindikana. Sasa tunaona kwamba tukatafute njia mbadala ili tuone tutashirikije kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuhusu la pili umesema barua ya IGP tulipeleka kwa sababu kuna kipindi cha mgogoro wa DP World. Kuna baadhi ya watu walichukua uwezo kujifanya kwamba wao ni NCCR Mageuzi, hasa jimbo la Busokelo kule mjini Mbeya, kule Busokelo kule Mbeya, wakatangaza kwamba wao ni NCCR Mageuzi, wakaitisha mkutano kwa ajili ya kupinga ule mkataba wa DP World. Sasa wale hawakuwa wanachama wetu, ni watu waliobambikizwa mwavuli wa chama ili kukipaka matope chama chetu, kwa sababu nilivyosema kwamba bado tulikuwa tuna chawa na chama chochote wapo chawa. Sisi NCCR, CCM wamezidi, ACT wamezidi, CUF wamezidi, wapo. Kwa hiyo sisi tukaona wale chawa tuwadhibiti kwa kuzuia mikutano kwanza, ili tujipange, halafu sasa tutakwenda mbele. Kwa hiyo ilitokea katika kule Busokelo kule Mbeya, ndio tukapata hivyo viashiria vya kwamba kuna chawa wanaweza wakatuathiri katika chama chetu kwa sasa. Kwa hivyo hata mimi nikitaka kufanya mkutano hapa leo lazima nipeleke barua kwa IGP ili nitengue barua yetu ile pale tuliyopeleka awali kudhibiti chawa.